Wa kwanza, fanya haraka.
Nasoma. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya
Ndizo amri na hukumu ambazo mnatakiwa kuzitunza na kuzifanya
katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako,
katika nchi ya Tanzania. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alikokuweka,
uimiliki siku zote.
ili tu uweze kumiliki. Kanyaga chini, sema naenda kumiliki ndani ya Tanzania.
Naenda kumiliki ndani ya Tanzania.
Nataka kuongea kwa sauti, sema naenda kumiliki ndani ya Tanzania.
Naenda kumiliki ndani ya Tanzania.
Aha.
Siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Siku zote unazoishi juu ya nchi uweze kumiliki, uweze kuolewa, kuzaa, uweze kusoma, uweze kujenga, uweze kuendesha magari, uweze kuwa na afya na uweze kuwa na maendeleo.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Ili muende kumiliki, lazima ukubali kuvunja mahali pote ambako mababu zetu walikuwa wanatumikia miungu. Lazima ukubali kuvunja
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
mahali kote ambako walikuwa wanatumikia miungu yao, tuivunje kabisa.
Mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu
Na juu ya milima mirefu na juu ya vilima
na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
na chini ya kila mti wenye majani mabichi, chini ya maji, kule makaburini, njia panda, kokote pale, zile madhabahu ambazo wanatumia kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kumwabudu miungu, Biblia inasema kwamba tuweze kuzivunja kabisa, na hiyo ndio sheria na amri. Hiyo ni sheria na amri. Ndio maana namba moja, rudia tena kusoma namba moja, anasemaje?
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya.
Hizi na ni lazima, amri ni sheria, manake sheria ni lazima tuzivunje hizo amri na hukumu. Mbele hapo akisoma kidogo anasema ili tuingie kumiliki, manake tusipotunza hii amri tukavunja madhabahu zote ambazo mababu zetu walikuwa wanatumia, au tukavunja madhabahu zote za waganga wa kienyeji, au tukavunja kila aina madhabahu za watesi wetu, hatutakaa tuingie kumiliki. Sema amina, sema amina, sema amina.
Amen. Amen.
Hatutakaa tuingie kufanya nini?
Kumiliki.
Hatutakaa tuingie kumiliki, isipokuwa ni sheria, ili uingie kwenye ndoa, uingie kwenye biashara, uingie kwenye uchumi, uingie kwenye huduma kubwa.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao,
bomosheni nguzo zao,
na maashera yao yateketezeni
na maashera yao yateketezeni kwa moto,
kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni zote.
na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapa.
Majina yao msiache yakabaki miongoni mwenu, hamtaweza kuvuka. Lazima tufutilie majina yao yote katikati ya miliki yetu na urithi wetu. Nimekuja kufuta majina ya mababu na mabibi juu ya biashara yako.
Amen.
Watu hawataka kunielewa. Umekuwa unashangilia nianze kutabiri siku ya leo. Nimekuja kufuta kila aina ya majina mabaya juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kila majina ya kichawi na ya uongo ninaondoa yote katika jina la Yesu.
Wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu,
Wala ninyi msifanye kama mababu zetu, kama maadui zenu wanavyofanya kwenda kuabudu katika madhabahu za sanamu, kwa mganga wa kienyeji, chini ya miti, kwenye mapango, makaburini, juu ya milima, chini ya maji. Tusifanye kama wanavyofanya hivyo kwa Mungu wetu, bali sisi tufanye nini?
lakini mahali atakapochagua Bwana
Sisi mahali alikochagua Bwana ambako ndio hapa.
Mungu wetu,
Nyosha mkono wako, sema hii ndio madhabahu yangu.
Hii ndio madhabahu yangu.
hii ndio madhabahu yangu,
Kuna mtu anaongea kama naroga, sema hii ndio madhabahu yangu.
hii ndio madhabahu yangu,
Hii ndio madhabahu yangu.
Mahali alikochagua Bwana Mungu wetu.
Mahali alikochagua Bwana Mungu wetu.
chagua Bwana Mungu wetu katika kabila zenu zote,
Endelea kusoma. Katika makabila zenu, Wapare, Wachaga, Wahehe, endeleni. Hii madhabahu imechaguliwa, haina ukabila hata moja, bali Mungu amechagua hii ili makabila yote waweze kuelekeza nyuso zao, ili aweze kukutana nao na aweze kuwapa kesho yao.
Amen.
Endelea kusoma.
apaweke jina lake,
Ameweka jina lake mahali hapa,
maana ni makao yake.
maana hapa ndio makao ya Mungu.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenu mahali hapa,
nawe uende huko.
nawe njoo hapa.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
Chukueni sadaka zenu za kuteketezwa, leta hapa, na madhabihu zenu leta hapa,
na dhabihu zenu
Jana ujira wa uganga leta hapa,
Na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo,
na malimbuko zenu zote leta hapa.
Na huko mtakula mbele za Bwana.
Sasa hapa tunaenda kubarikiwa, tunaenda kula mbele za Bwana pasipokuwa na njaa wala mauti katika jina la Yesu Kristo.
Nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu.
Baada ya kufika kwenye madhabahu hapa alipochagua Bwana, na wakati huo tumebomoa madhabahu za mashangazi, madhabahu za wajomba, madhabahu za mababu, tunakwenda kufurahia kazi ya mikono yetu. Unakwenda kufurahia biashara yako, unakwenda kufurahia ndoa yako, unakwenda kufurahia afya yako. Kanyaga chini, sema altar for altar. Kanyaga tena, sema madhabahu kwa madhabahu. Siku ya leo nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu, naenda kubomoa madhabahu zote za uovu katika jina la Yesu. Sema nabomoa madhabahu zote za uovu katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za magonjwa yaliyotoka kwenye ukoo wa mabibi na mababu, naona vinavunjika. Sema fire.
Fire.
Endelea kusoma.
Ninyi na wa nyumbani mwenu
Mtafurahi. Rudia tena juu. Ninyi na nyumbani mwenu. Point gani iko hapo juu?
Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu.
Tutakula mbele za Bwana Mungu wetu.
Nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu.
Tutafurahi biashara zetu Posta, biashara zetu Tabata, Boko, Bunju, Temeke, Tegeta, Buza, kote Mwenge. Tutafurahi katika chochote ambacho tunatia mikono yetu. Baba ameniambia leo niondoe laana katika mikono yako kwa jina la Yesu. Watu wanashangilia kidogo. Niondoe laana juu yako katika jina la Yesu. Sema fire.
Fire.
Hey.
Ninyi na wa nyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako.
Tutafurahi sisi na wazazi wetu na watoto wetu na familia zetu, mashemeji zetu watafurahi kwa sababu sisi tumeelekeza uso wetu kumtafuta wa kutafutwa, kumwabudu wa kuabudiwa, tumemletea dhabihu wa kupewa dhabihu. Watu wangekuwa wananiangalia washangilie. Pokea hatima yako katika jina la Yesu. Kupitia madhabahu hii mama yako akashangilie.
Amen.
Watu ungeshangilia mama yako akashangilia.